Huku baadhi ya kaunti zikiendelea kukumbwa na changamoto ya vifaa vya kukabiliana na virusi vya Corona, hospitali ya Makadara pamoja na wahisani wametenga sehemu maalum ya kuwahudumia wagonjwa mahututi na wanaougua virusi vya Corona. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaarifu kuhusu baadhi ya mikakati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo.
Zilizopita Waziri Mutahi Kagwe alitaka serikali za kaunti kuweza kuwajibika na kujiandaa zaidi, hususan kwa kesho ambayo huenda kukawa na maambukizi zaidi. Na sasa tupo katika hospitali ya Makadara au Coast General kutathmini hali. Hapa tulipo ni katika sehemu ya wagonjwa mahututi ambapo serikali ya kaunti imeweza kuandaa vipumuo 30 ili kuhakikisha kwamba mgonjwa yoyote atakayefika hapa ameweza kupata matibabu. Hii ni kwa kima cha zaidi ya shilingi milioni 64.
Kwa majina ni Dr. Khadija Shikeli, Chief Officer Medical Services. Hapa ndio tumeweka mahali pa kuona wagonjwa wale mahututi. So kama unavyo tuna maventilators hapa. Hii ilikuwa ni HDU ya maternity zamani na sasa tumeibadilisha kuwa ni Corona Center or COVID Center for Coast General Hospital. So maternity wing yote imechukuliwa. Hii hapa kuna vitanda 8, lakini kwa sasa tuweza kuangalia mpaka watu 24 kwa ventilators, na hiyo ndio phase 1. Lakini ikiwa wagonjwa watazidi, tutaangalia tunaendelea namna gani. Tuna plans ya phase B, phase 2 kuwa mpaka twende mpaka 50 ventilators.
Hii mashini itamsaidia kupumua, na wakati mgonjwa ako katika mashini, sometimes utapata mgonjwa ambayo ni mahututi ama ni mgonjwa ambayo yuko conscious. Sali, baadhi ya other than kusaidiwa kupumua, mgonjwa atapimiwa pressure, blood pressure na the same machines, atapimiwa oxygen saturation kwa mwili na the same machines, atapimwa temperature because COVID-19 huwa inakuja na fever. So fever itakuwa monitored within the same machines and within the same room, ili tutajua kwamba kama fever itaendelea kwenda juu, that means most likely hauendelei vizuri, but we expect the moment utaanza kupata treatment na fever zinaendelea kuwa chini na the other signs and symptoms zinaendelea kuwa chini, you are progressing well.
Severely ill na critically ill ndio watakuja hapa. Tumetenga na kipande chingine kuangalia pia mild to moderate. So Coast General ina vitanda 90 ambazo zinaweza kuangalia hawa wagonjwa wengine na vitanda 24 wa critical care. Nyingine ni Port Reitz Hospital ambao tutakuwa na vitanda 60 na Shika Adabu. Port Reitz itakuwa upande wa Jomvu Changamwe na Shika Adabu ni upande wa Likoni. Tuna 30 beds ambazo ziko tayari, na kisha tuna moja university, TUM University, ambao tumechukua engineering department nzima. Sasa hivi tumesongeza mashini zote upande mmoja. So ni 5 floors, ni ground floor pamoja na 4 floors. So we're looking at 5 floors. Tutaweka vitanda 300. Sasa hivi inshallah by Tuesday we will have the first floor ready.
Hizi ni vent ambayo itahitaji mtu atasaidiwa kupumua na mashini na watakuwa wana monitor kwa hizi hizi mashini. So kwa vile tunapata changamoto saa zingine mgonjwa anakuja na hii ni ugonjwa ambayo imekuja abruptly without good plan. Tulikuwa na area ambayo tunahudumia wagonjwa, lakini tuliona kwamba tupate kuescalate kiasi. Tukipata such a complication, we are safe.
Alafu juzi Waziri Mutahi Kagwe alisema kwamba baadhi ya wale ambao wauguzi wanaofanya kazi kwa wakati huu wa COVID-19 pia wao waweze kuwa tested. Labda mmeanza shughuli kama ile na inakwenda kivipi?
Yes, tumezungumza habari ya training na habari ya testing. Definitely kukiwa umekuwa exposed kwa mtu, I mean, sio exposed lakini umefanya kazi kwa na watu wa nini, we always test you. So tuna 283 people with have already tested, 20 ni positive. Hakuna staff hata moja alitoka positive. And pia not only testing, we even give them time out kwenda kupumzika or self quarantine. So we've had a number of doctors. One staff Mombasa, one medic Mombasa ndio amekuwa positive, but he's not working with the public sector. Yuko ni private, alikuwa ameona one of the positive cases na akatokea positive.
Pia kuna swala la vifaa, pia wao waweze kujikinga, labda vipo wamepata training ya kutosha.
Hizi kwa sasa alhamdulillah tumepata about 300 na sisi wenyewe tumenunua. So it's not only that tunangojea, sisi wenyewe pia tunanunua. But these things are not, haziko.
Tuseme kweli, tunangoja zije, na mara nyingine naweza kuambia nina 20 tu au 100 tu, I can. So but let me tell you, hakuna staff yoyote atakaye kuingia bila ya PPE. Changamoto kubwa sana. In fact, I wish tuweza kuwashika suppliers wakati wa ndani. Manake I think it's tripled and even going to 10 times the price. I think this is not acceptable. Sijui vipi tuweza kustop masupplier namna hiyo. Hakuna vitu, na ukienda ukinunua what you could have bought like 10 times the things, now you're buying it for one. I think it's just unacceptable.
Naam, wengi wanasema kwamba ili kuweza kujikinga kutokana na kusambaa kwa virusi vya Corona ni sharti basi uweze kudumisha usafi kila mara na pia uweza kuweka ile mita 1 kati ya watu wawili, pamoja na kuhakikisha kwamba kanuni zote umeweza kuzifuata. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.